Hatuna shida na wewe.
Haya, kweli.
Leo hamna, umefunga.
Basi mwachie na mkono.
Shekhe na wewe uweke kidogo. Haya.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Inakuwa anakupa wewe ikitegemea kama mto wako utengeneze mifereji kwa watu wengine. Ukijifanya mfereji wako si mto umefunga, na yeye anafunga riziki atoe, sababu ategemea kesho na kesho kutwa ukipata na mwingine pia apate, kupita yeye apate huyu na huyu na huyu, na vitu vikamilike. Kwa hiyo na mambo yanaanzaga katika kidogo.
Kama Mungu akujalia kupata shilingi 500, usishindwe kutoa 50 hata 100 kumpa mtu au kuiwekeza katika sehemu ambayo unajua kabisa itakuleta baraka. Na ukiweza kufanya katika dogo, basi katika kubwa kesho na kesho kutwa utafanikiwa pia. Na mimi na imani yangu na najua kabisa laiti kama tungekuwa ripoti hii tumepata tangia mwanzo, leo tulikuwa tumefika hapo tushamaliza tena na watu ndani wanasoma. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu bado amenipa afya na naamini nitakuwa na uhai mrefu penye baraka na heri tele, na Mwenyezi Mungu atatusaidia madrasa zetu tazimaliza. Labda itokee tu Mwenyezi Mungu kanichukua nikatangulia mbele ya haki, na naamini hata nikitangulia familia yangu uongozi wangu utamaliza. Kila siku nawaambia uongozi wangu, familia yangu kwamba natamani kwenye kusaidia nikiwa na uwezo nisaidie. Wakati nipo sikumbuki niko nchi gani, niliamka asubuhi nikamtumia message, nikatuma message katika group la management yangu. Na kwamba uongozi, jamani wote mpo kwenye group, wakasema tupo. Ni kwamba mimi naomba sasa hivi katika riziki yangu yote nitakayoingiza 10% itoke ikaende ikasaidie vitu tofauti tofauti. Tena nisiulizwe, itoke ikasaidia, lakini isimamiwe vizuri iwafikie watu. Nikawaambia kwamba naongea na akili zangu timamu, sijalazimishwa, sijafosiwa, nimeamka tu moyo wangu nataka kufanya hivyo. Tunapozungumzia 10%, tafsiri yake ni kwamba nikiingiza milioni 100, milioni 10 yote nikaisaidia. Kwa hiyo vijana wenzangu, sisi kama vijana lazima tuwe mfano bora. Tusiwe mfano ya kukaa kulalamikia watu, kulalamikia viongozi wetu, kulalamikia maisha yetu, kulalamikia familia zetu. Sisi kama sisi lazima tuwe mfano wa kwanza kuonesha kama je, tunataka watu waishi namna gani. Mimi nashukuru sana mmenipokea. Mapokezi yaliyofanyika jana pale railway pale kituoni hayajawahi kutokea tangia historia hii nchi. Hayajawahi. Mimi pia sija kukutana na mapokezi yale. Ina maana ni baraka kubwa kubwa sana, na katika baraka hizo namuomba Mwenyezi Mungu zisinivimbishe kichwa nikajiona labda mimi ni mtu special sana kuliko mtu yoyote. Naomba Mwenyezi Mungu anibariki, anipe akili timamu, ufahamu wa kuweza kumtambua kila mtu na kumthamini kila mtu aliye nacho na asiyekuwa nacho. Hii maneno yangu ni ya watu machache, lakini nawaahidi kabisa, na nafikiri ujenzi pia unaendelea. Mwenyezi Mungu atatubariki tutamaliza salama. Kesho na kesho kutwa naamini pia wanangu watakuja pia pengine watasoma hapa, kwa sababu natafuta makazi sasa hivi ya Kigoma, nina nyumba yangu huku huku, nikija nafikia nyumbani. Asante sana.